Wazazi hoye! Wazazi hoye! Kwanza kabisa nataka nishukuru wazazi kwa kuchukua fursa hii kupigania haki ya mtoto msichana. Hapo nimewashukuru kabisa. Vile mwenzangu amesema, pia mimi nitamuunga mkono. Tumeweza kuzungumza na madam, tumekuwa hapa asubuhi na tumeongea na madam hayo mambo yote ambayo mwenzangu amezungumzia. Jambo tu ambalo nataka nisisitize ya kwamba kuna hii mambo ya program ya lunch kwa shule. Madam akona ile kisingizio ya kwamba hawa watoto kuna ule mmoja wao ambaye alipotea. Na huyu mtoto wakati alipotea, kulingana na fununu ambazo zinapatikana kwa wazazi, mpaka tumefuatilia mpaka kwao na records za wenzake vile wanasoma kwa darasa, huyo mtoto alipotea asubuhi. Na huyo mtoto alipotea asubuhi na akapatikana kwa boyfriend. So madam amejishikilia pale akisema ya kwamba hao watoto wasitoke lunch. Kwa njia nyingine, kama si wazazi tumechukulia kwamba huyu ni mtoto msichana, na madam wakati anaendelea kuongelesha hawa watoto mambo ya watoke nje, hao watoto wasiende lunch nyumbani. Kama wazazi tumeonelea kwamba huyu madam anaharibu watoto wetu kwa sababu hao watoto ni wadogo. Anaingiza mambo ya ngono mapema. Anasema ya kwamba hao watoto wakienda nyumbani watakutana na wavulana. So masuala ambayo tumemuuliza ndio tumemwambia na tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na mkutano. Haya atueleze ni wakati, kama ni asubuhi watoto wanatoka nyumbani, kama ni jioni watoto wanaenda nyumbani. Yaani itakuwa tu lunch peke yake ndio watoto wanaweza wakaharibika hapa katikati. So hiyo mambo ya lunch tumekubaliana na madam atatuletea majibu shule. Na hiyo mambo ya lunch hata yeye mwenyewe akiambia watoto waanze kukula kwa shule, hakuna mzazi aliandika barua wala yeye mwenyewe hakutuandikia barua. Kwa hivyo tumemkataza na tumemwambia vitu kama hiyo haziwezekani. Na haya mambo yote tumesema tumeyasimamisha kuanzia leo. Monday watoto wanarudi nyumbani wakikula nyumbani, wale wamelipiwa shuleni tumekubaliana wamalize ile pesa yao wazazi wamewalipia shuleni. Lakini mambo ya kuandika barua, kuna wazazi wengine hawajui kuandika, hawakusoma. So haiwezekani. Alafu kuna mambo mengine, ameruhusu walimu wake, amechukua advantage. Walimu wanauza vitu kwa darasa. Hizo ati maringos, hizo mawawa. Au tu wanauziwa mwalimu, mtoto amepewa shilingi 20. Huyu mtoto anachukua shilingi 20 ananunua ringo break ya kwanza, ya pili anachukua shilingi tena 20. Zinaenda hivyo. Mtoto ikifika lunch time hana chakula, hana pesa ya kukulia.
Wazazi hoye! Wazazi hoye! Wazazi wa Kibabii hoye! Mimi kwanza kabisa ningependa kushukuru wazazi ambao wameonelea ni vyema sisi kufika katika shule hii kuwasilisha yale malilio ambao wazazi wako nayo. Kitu ya kwanza, sisi tumeonelea tukuje kwa amani na tulikuwa kwa hii shule saa 11 asubuhi. Tungependa kushukuru usimamizi wa shule kwa kuturuhusu sisi kama wazazi kuingia ndani na tukafanya mkutano mfupi na madam na kamati ya shule. Wameturuhusu, wametukaribisha. Tunasema ni asante, si ndivyo wazazi?
Yes.
Pili pia ningependa kusema ya kwamba kuna zile shida ambazo tumekuwa tunapitia kama wazazi. Na sisi tumewasilisha zile shida mbele ya shule, mbele ya mwalimu, mbele ya father. Na wametuahidi ya kwamba kwa muda wa wiki 2 wanaenda kufanya mkutano, wanaenda kupanga mkutano, wazazi tukuje ili tuweze kuamua namna hii shule itakuwa inaendeshwa. Kuna zile vitu ambavyo tumeongelea. Kitu ya kwanza, hii shule school fees watoto wanafukuzwa kuanzia Monday mpaka Monday. Mwalimu anapandisha school fees bila kuuliza mzazi yote, bila kuconsult. Kitu ya pili, kuna mambo ya basi kwa hii shule. Wazazi tumelipa basi for 10 years. Hata more than 10 years. Hatujawahi ona basi ya shule ikinunuliwa. Kuna mambo ya school nurse. Mwalimu alikaa chini kwa ofisi yake akiwa peke yake, akafikiria kwamba ataandika nurse, na huyo nurse wazazi wakuwe wanalipa, kila mzazi analipa 2,000 Wakati tulikuwa tunafanya hesabu, hiyo pesa ni almost 2 point something million.
kwa term.
Kwa mwaka ni nurse mgani atakuwa analipwa? Tukikalculate kwa mwezi atakuwa analipwa 200,000. Ni nurse wa aina gani huyu mwenye wazazi wanalazimishwa walipwe 200,000? Mambo ya lunch, mwalimu anazuia watoto wetu kwenda lunch. Anasema ameita watu ambao wanapika chakula. Na zile chakula ambazo zinapikwa mahali ambapo hata kuna choo. Sisi wazazi tunajali masilahi ya wanafunzi ambao wanakuja kwa hii shule. Tangu mwalimu aanze kututosha pesa ya kujenga perimeter wall, hatujaona hiyo pesa. Hatujaona hiyo pesa imefanya nini. Hakuna wall imejengwa, hakuna kitu imefanyika. Kuna mambo ya tank, wazazi wanalipishwa 500 per term. Surely kwa miaka sijui ngapi hakuna tanki yote ambayo imenunuliwa kwa hii shule. Mambo ya mwisho, mambo ya CBC. CBC tunalipa pesa.
Ati na hizi pesa zote ambazo tunalipa, kitu ambayo inatuumiza sisi kama wazazi, hatupewi receipt. Ukikuja kuulizia receipt wanakuambia wewe enda lipa tu kwa class teacher pesa. Kuna shilingi 300 mwalimu analazimisha wazazi walipe shilingi 300 ati kwa sababu ya party. Wazazi, wanafunzi, tuko na wanafunzi zaidi ya 1,500. Kila mzazi akilipa 300 shillings, hiyo ni almost 400,000. Ni party gani inafanyika kwa hii shule surely ya 400,000 yenye wazazi hatuwezi elezwa? Ya mwisho, wazazi wanalazimishwa tulipe shilingi 3,000 ati ya trip wanafunzi wanaenda Kisumu. Hao wanafunzi wanaenda na ndege ama wanaenda kufanya nini surely? Na hizi sio vitu ambazo ziko urgent ya kwamba ati mzazi lazima ulipe, lakini unalazimishwa hata ulipe kwanza ndio ulipe school fees. Kwa sababu ya hayo sisi tumeongea na madam na amekubali ya kwamba wale kuna hata viongozi wa PTA ambao hata si wazazi kwa hii shule. Sisi tunataka kama wazazi wapange mkutano na hao watu watoke.
Mimi siku ya leo nimeghadhabishwa sana kwa sababu enyewe tulikuwa tumepanga maandamano because it has taken long. Leo ndio tumeona wakubwa wa KUPPET, tumeona wawakilishi wa elimu, leo ndio tumewaona, lakini walikuwa wanajaribu kutufinyilia chini kutosikiza mzazi. Na madam amesema anaenda kuitisha meeting. One, I want in that meeting basi yenye tumelipia zaidi ya miaka 10, hiyo siku tutaifungua kutoka kwa karatasi. Tutataka basi mpya, si mzee venye madai inasemwa ana repair basi yenye ilikuanga ya Cardinal Otunga. Unajua tuko na updates hiyo, tunataka basi mpya yenye tunaitoa kwa karatasi. Pesa ya perimeter wall, kama perimeter wall hiyo siku haitakuwa, atatoa hiyo pesa ya perimeter wall. Alafu wamesema ya kwamba lazima niambie hawa wazazi wengine wenye hawakukuja, wamesema any payments has been seized mpaka hii madai, mpaka venye tutakuwa na meeting ndio sasa msilipe. Wapeleke hiyo habari ya kwamba hakuna pesa inalipwa mpaka venye tutakuwa na hiyo meeting to resolve.
Mpya. Huyu sisi tunataka sister huyu madam afanye nini? Aende. Kama nini wazazi? Hawa huyu madam afanye nini? Aende. Kuna bibi kama yeye, tuko na wife kama yeye. Hatuheshimu hizo wazazi tumeuletea watoto wetu wamekaa nao. Hatuheshimu. Tunataka sister kuja.
Ijumaa tarehe 7 mwezi wa pili, baadhi ya wazazi na community members walikuwa wamepanga maandamano inaitwa demonstration kwa shule kuhusu mambo kadhaa ambayo wametuandikia. Nataka kuwashukuru kwa sababu walibadilisha hiyo nia, wamekuja, tumeongea, tumewaambia haya maneno yanastahili mkutano na tunajipanga ili tuwaite, alafu tujadiliane, kwa sababu ni mambo yanahusu shule na hawa ni wazazi wetu. Kwa hivyo tunastahili kupanga pamoja tupate suluhu ya haya maneno yetu. Ni maneno yetu ya nyumba yetu, na tunaongea, tumeongea, tumeelewana kwamba hivi karibuni tutaita mkutano, kwa sababu yeye pia alikuwa na tukaelewana. Hatutaki furugu kwa shule, kwa sababu nia yetu ya kuwa hapa ni mtoto, na hatutaki kuharibia mtoto masomo. Haya yote ni kwa ajili ya mtoto, maslahi ya mtoto ikuwe bora. Nataka pia kushukuru KNUT office ambayo wamekuwa hapa, wametuchangia vizuri, wametuelekeza. Pia KEPSHA leadership sub-county chair amekuwa na pia ametusaidia, tumeelewana. Assistant chief amekuwa na pia ametuelekeza. Kwa hivyo mkutano wa leo umekuwa ni wa muhimu sana, umetoa ile hofu ambayo watoto walikuwa nayo, ambayo wazazi wengine walikuwa nayo, ambayo kanisa ilikuwa nayo. Tuko salama, tuko na amani, tunaendelea vizuri. Kwa hivyo msitie shaka, kila kitu kimepangwa vilivyo. Tumepanga ugeni kuzawadi watoto ambao wanafanya vizuri.
Na hiyo ni desturi yetu ya shule kwamba kila mwaka watoto ambao wanafuzu ama wanafanya vizuri kwa mitihani ya kitaifa huwa tunawatuza. Kwa hivyo tumepanga kukua Jumanne ijayo. Kuna baadhi ya wazazi wanaona hawataweza kulipia zile pesa ambazo zinasaidia kukuwa na shughuli kama hiyo. Kwa sasa tumesema kama mzazi hatakuwa na uwezo wa kulipa zile fedha za kuzawadi watoto, inaitwa prize day, tumemwalika aje kwa hiyo sherehe hata bila hayo malipo, na wale watoto ambao wanastahili kutuzwa watatuzwa. Kwa hivyo tunawakaribisheni wazazi wote na washikadau wengine wote, karibuni kwa sherehe za kutuza watoto wetu Jumanne tarehe 11 mwezi wa pili.
Na wanasema kwamba sio pesa, ada za sherehe peke yake. Wanasema kwamba pia vile vile ulikuwa kuna baadhi ya malipo kama vile malipo ya masomo ya nyanjani kama vile trip kwenda Kisumu. Kulikuwepo pia vile vile na ada mbalimbali ambazo zimeongezwa bila wao kufahamu ni ada zipi hizo. Bila wao kufahamu ni ada zipi hizo.
Mambo ya trip huwa hatulazimishi wazazi kulipia watoto wao, lakini sisi kama shule tunapanga. Kwa hivyo tulipanga na tukaita wazazi, tukawaelezea na tukawaambia hiyo ni chaguo la mzazi. Kama ataweza alipie mtoto wake, kama hataweza wakati huu, pia ana wakati mwingine wa baadaye kulipia mtoto wake aende, na kama pia atashindwa kabisa, basi inakuwa hivyo, hatulazimishi.